Yes, kama ambavyo tunazungumzia, hii ni Sports Center na tunaendelea kuzizungumzia taarifa za kimichezo. Tuko kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na hapa tuko na striker wa JKT Tanzania, Kusengama Boy. Bana, kwa nini unatumia sana hiyo jina la Kusengama?
Ndio jina langu la ukoo hilo. Yeah, jina la babu yangu hilo.
Baraka.
Sana.
Eh?
Baraka sana. Yeah.
Wakati transfer yako kutoka ulikotoka kwenda Simba Sports na sasa hivi JKT, kwa sababu wewe bado ni mchezaji wa Simba Sports, kuzungumzia hili sasa ni kama lina shida. Ilikuwaje na sasa hivi ikoje?
Yaani kutoka wapi ile? Kutoka Geita kwenda Simba au kutoka Simba kuja hapa?
Sababu najua umetoka Geita kwenda Simba Sports.
Yeah.
Pale kama kuna vyuma vilikuwepo vikali. Ni kama si wewe uliomba au ulichaguliwa ukafanya nini? Nataka tujue hicho kitu.
Of course mimi niliomba kutoka kwa mkopo. Yeah, niliomba kutoka. Yeah, baada ya timu kusikia hivyo. Yeah, before kwa mkopo. Yeah, of course mimi mwenyewe nikaona ni chachu yangu mimi kwenda kuonyesha tena kwa sababu mchezaji unatamani lazima uwe unacheza. Yeah, kwa ndo nikaamua kwenda.
JKT hapa, lakini Kusengama bado namba zake ni kama watu wengi wanaomjua Kusengama hajafikia kwenye ile level ambao wanakufahamu kwenye uwezo, kwa sababu ukitaja kati ya vijana mafinisha wazuri kwenye ligi yetu jina lako lazima liapie, lakini Kusengama namba zake bado hazijafikia ile level ambayo watu wengi wanamfahamu. Kwa nini?
Mimi na imani ni mwendelezo. Kila kitu ni mwendelezo. Ya watu wanaonijua of course, wanaongelee hicho kwa sababu ya mwendelezo. Kuna kipindi nimekuwa sina mwendelezo mzuri sana. Yeah, na imani sasa hivi naweza nikasema sasa hivi kila kitu kiko sawa. Yeah, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Mechi kadhaa ukiingia unaweka, ukiingia unaweka, na imekuwa ni imani kwa kocha. Hata Ahmed Ally ukimsikia akizungumza anaamini kwamba power ulionayo, jicho la goli ulionalo ni moja kati ya vijana wake ambaye anajivunia sana. Hili huwa anakuambia waziwazi, na kama hujalisikia kwako ni ina maana gani?
Yeah, of course kwangu mimi ina maana kubwa. Yeah, ukiangalia kocha kama kocha Ahmadi kukwambia kitu kama hiko ni kitu kikubwa kwa sababu yeye ni kocha mwalimu mkubwa. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi huwa inanipa chachu ya kupambana kwa sababu ya kocha kama Ahmadi akikwambia kitu kama hicho lazima ukifanyie kazi. Ya, na kwa upande fulani huwa kinanipush ili kuweza kutimiza malengo yangu. Yeah.
Sawa, target za Kusengama ni zipi baada ya msimu kumalizika?
Target zangu cha kwanza ni kupambania malengo ya timu of course, kwa sababu sisi kama JKT na ndio iko ndio cha kwanza timu kuifanyia kile ambacho tumekipanga, yani malengo ya timu.
Hapo sasa msimu umeshamalizika.
Cha pili ndio kinakuja kwangu mimi mwenyewe binafsi. Na binafsi yangu mimi nimejipangia mwenyewe. Ya, najua sisi wafungaji kuna credit fulani, yani unakuwa mtu umejipangia mwenyewe kichwani ya magoli kwamba msimu huu natakiwa nifikishe goli fulani, kama msimu uliopita nilifikisha 8, msimu huu natakiwa nifikishe 10 plus. Yeah, so kwangu mimi na malengo yangu mwenyewe. Yeah.
Michezo imebakia mitano. Uliplani kufikisha goli ngapi na sasa hivi unaona uko ndani ya malengo au uko nje ya malengo?
Kwa upande wangu mimi misimu miwili iliyopita ambayo nimecheza ligi yote nilifunga goli. Msimu wa kwanza nipo Ruvu nilifunga goli 4 nakumbuka. Geita nikafunga 5. Simba sikupata sana nafasi, lakini nakumbuka nishacheza Simba mechi ambazo nimeanza zile. No, mechi ambazo nilianza na mechi ambazo nilipata dakika nyingi ni mechi kama 4 ambazo nilifunga magoli 3. Hapa sijacheza mechi nyingi mimi. Sasa hivi nina goli 5. For myself nataka nifikishe magoli 8. Yeah.
Maanake bado magoli matatu.
Magoli 3.
Kwenye target yako yote ukiangalia tangu ulikotoka Geita still hujavuka goli 5.
Nafikiri ndio target yako kubwa kufikisha goli 8.
Yeah, of course target yangu kufikisha goli 8 na kama itakuwa vizuri kwa uwezo wa Mungu naweza nikazivuka hata hizo 8 zenyewe kwa hizi mechi 5 zilizobaki inshallah.
Kwenye hizo mechi 5 kuna Yanga Afrika hapo.
Yanga timu nayo kama timu zingine inafungika tu.
Ina mabeki ambao walau kwenye ligi wanaonekana ni moja kati ya mabeki watata. Unaweza ukazungumza.
Of course ni kweli, lakini timu zote zina mabeki wazuri. Lakini Yanga naweza tukasema safu yao ni nzuri, lakini hata wao pia wanafungwa. Yeah, kitu kama hiyo, kuna wao wanafungwa pia. Kwa hiyo usishangae siku moja ukaona nimewafunga. Kwa hiyo kitu cha kawaida hicho.
Ni ndoto. Ni ndoto zako kwamba siku moja magazeti dunia ijue kwamba Kusengama ameiadhibu Yanga Afrika.
Labda kitu cha kawaida tu.
Tamanio lako.
Ni mtamanio wangu kuifunga kila timu ya NBC ambayo tunacheza nayo. Yeah.
Lakini zaidi Young Africa.
Yeah. Sawa, sawa. Naona kuunganisha kweli mwanangu.
Lakini si ni timu ya ligi kuu, kwani kwa nini ukisema kwamba kuwafunga, kwani kuna shida gani?
Ndio maana nikakwambia ni moja ya timu ambayo iko bora sana. So kuja kuifunga hata wewe mshambuliaji mwenyewe unakuwa unajisikia furaha kwa sababu ile ni timu kubwa of course.
Unajisikia
Yeah.
Kama mshambuliaji kwenye idara ambayo unacheza wewe, ukikutana na beki wa aina gani unaamini kwamba leo kazi ninayo?
Cha kwanza kutana na beki ambaye mwenye akili sana yani. Alafu yeye yani ana time na wewe na mwili wako labda kukupush push no. Yani anakusubiri wewe ukicontrol pale mpira. Muogope sana beki wa hivyo. Unajua mshambuliaji ukimpata beki ambaye anakubuguzi. Unajua beki anayekubuguzi buguzi hivi ndio mrahisi sana kumkimbia.
Kumkimbia.
Kwa sababu huu mwili wangu ambao anayonibuguzi ndio huu nitautumia kugeuka naye au kufanya kitu chochote. Lakini yule mtu ambaye anakupa uhuru, wewe utaruka, utafanyaje? Ukigeuka tu ndo kafika, huyo mtu ni mgumu sana kumpiga chini. Kwa hiyo kuna mabeki wapo hivyo of course kwenye ligi yetu yani.
Unaweza ukawataja hata wawili.
Of course yupo Mkombozi.
Derrick yule, Fountain Gate.
So mkubwa sana. Alafu kuna mwingine yupo huyu timu gani? Ya, kuna Shamu.
Shamu huyu.
Shamu yuko TRA.
Shamu beki akili nyingi.
Shamu. Ya. Sasa Shamu unamuonaje bro?
Mbona kama kuna watu wanaosema kwamba pale
Kila mtu ana mapendo yake.
Shamu beki mzuri sana.
Sana. Shamu ya.
Kwa hiyo ukiwekea Shamu na Rushine De Reuck unaanza na Shamu.
Wote wanaanza.
Wote wanaanza. Sasa mmoja.
Mmoja. Mimi timu yangu wanaanza wote.
Timu yako wanaanza wote.
Wote wanaanza.
Okay, sawa. Hao ni wawili. Kwa TRA yupo, Yanga na Simba hakuna. Yaani kwenye Yanga na Simba hakuna beki ambaye unajua kwamba huyu
Wapo. Wapo. Kuna wapo Baka yupo na Rushine mwenyewe.
Baka nasikia kwa ni beki ambaye anatumia nguvu sana.
Beki lazima atumie nguvu. Nguvu na akili pia, of course na akili pia anayo.
sio akili.
Sasa mtu kama huyo angekuwa akili hana, wangekuwa wanafungwa nao, lakini unaona concede magoli.
Lakini ukikutana nao huwezi kuwaogopa kwa sababu umetutajia Derrick na Shamu kwamba ni mabeki.
Hata hao ni wataje si waogopi, lakini nakwambia ni kuna wao ni watu fulani sometime yani wanakuwaga wagumu gumu fulani hivi, lakini sio kwamba naogopa, hapana.
Okay, sawa. Ligi kuu washambuliaji wako wengi sana. Lakini washambuliaji typical wale namba 9 hawajakuwa na namba nzuri sana msimu huu. Ukizungumzia wewe mwenyewe, ukizungumzia na washambuliaji wengine ambao wapo, si ndio? Unafikiri shida ni nini? Mnakamiwa sana au kuna ugumu ambao mnaupata au hampikiwi magoli kama ambavyo imekuwa hivyo?
Kwa upande wangu mimi naamini sometimes yani hamna nafasi ngumu kama nafasi ya mwisho ya ufungaji. Ya, na ndio maana unaona katika duniani huko watu wanaolipwa hela nyingi ni watu ambao mafinisher. Ya, kwa upande wangu ya namba imekuwa sio nzuri sana, lakini kwa upande wangu pia naweza nikasema namba imekuwa nzuri kwa sababu ukiangalia kwenye safu ya Ya wafungaji wengi ujue waliokuwepo ni wazawa. Kwa hiyo kwa upande wangu sio mbaya sana.
Kwa hiyo shida ya kutokuwa na mastreka typical namba 8, kuwa na namba nyingi ni kukamiwa au ni maana? Hujajibu swali langu.
Da, mimi bwana siwezi, siko muamini sana kwenye hayo makamiano, lakini mimi naamini ni uimara na ugumu wa ligi ya sasa hivi. Ya ligi sasa hivi imekuwa ligi bora sana, imekuwa ligi ngumu sana. Sajili zimekuwa nzuri, watu wanasajiliwa pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naamini katika ligi, ugumu wa ligi. Mimi siamini katika kukamiana. Ligi tu imekuwa ngumu ya.
Sawa. Mastreka wako wengi sana. Prince Dube sijui tunamuona pale, kuna Depu Simba Sports, tunaona sasa hivi Selemani Mwalimu bila shaka ni mwanao. Tunamuona sijui nani kwenye kila eneo la ushambuliaji. Kusengama, unaamini kuna role model wako kwenye ligi yetu, kwenye hii ligi Tanzania bara, unaamini kabisa kwamba huyu mimi namwangalia yeye kama striker, yaani mtu mmoja tu au wawili?
Yupo timu yetu hapa hapa JKT. Yupo anaitwa Edward Songo.
Edu mtu mbaya.
Edward Songo. Yeah. Kama watu unajua watu wengine watashangaa, lakini wamfuatilie huyo mtu. Kipindi hiki amekuwa labda so hajapata nafasi sana. Lakini wamfuatilie.
Mtu mbaya. Yuko wapi Songo?
Yupo. Nahisi atakuwa kaenda kuvaa.
Maana simuoni.
Ila yupo Edu.
Na ukimtaja Songo nakumbuka kwenye championship wakati timu inapanda ligi kuu alikuwa top scorer.
Ashakuwa top scorer. Yeah.
Kwa hiyo unamwangalia huyo tu.
Sana namwangalia Edu wapo. Au nitajua ngapi?
Taja hata watano tu.
Watano wengi mwanangu.
Basi watatu.
Watatu. Haya. Kuna Shabani Idi, Chilunda.
Chilunda. Utaja wanao mbona?
Yaani watu hao unaokutajia, unajua utajiuliza, mbona hawapati sana nafasi? Lakini angalia kipindi cha nyuma vitu ambavyo wamefanya. Of course kuna baadhi ya sisi ambao masteka wengi wa hapa hatujavifanya hivyo vitu.
Chilunda,
Ukiangalia kama Chilunda bro, Shabani, mwingine wa mwisho Kevin Sabato.
Kongwe. Asa Kongwe bwana.
Hao ndo masteka wangu hao.
Asa Kongwe hapa kwa Kongwe unajifunza nini? Kwa Kongwe unajifunza nini?
Ha? Kevin, mfungaji kabisa yule kaka. Haja kumuona ndugu yangu.
Kongwe namfahamu vizuri. Kwa hiyo unachukua nini?
Mfungaji yule. Finisher yule mzee.
Hatari. Mpe maua yake basi.
Blaza mbaya hatari. Kaka Kevin.
Kwa hiyo hamna kitu cho sababu mafinisha wengine wanatajwa kina Depu, wewe hujaona kabisa.
Wewe umeniambia wazawa au yoyote tu. Yoyote hapo. Kuna Selemani, wapo wengi, kuna Popita. Yeah, wapo wengi sana. Yaani hapa ningeweza kukutajia wote. Wapo wengi sana.
Unataja wanao tu wazawa.
Mimi nataja yoyote tu.
Unaonekana Depu kabisa umuelewe.
Prince.
Depu umuelewe kabisa.
Haya, Depu.
Au Depu ana
Amna. So amna mimi kusema kweli washambuliaji wote. Yaani mimi kwanza namheshimu sana mtu ambaye anaweka mpira umule wavuni. Namheshimu sana.
Kazi ngumu sana.
Sana.
Kusengama nakosaje pale?
Watu wanaona rahisi.
Kuna kitu nakiona. Maana kuna wengine wanakuambia bana msione bana mpira na mambo mengi.
Hamna. Unajua watu
Hizi mechi kubwa hizi.
unajua wanaamini sana vitu kama hivyo, lakini sisi tu wenyewe sometimes huwa tunafanya mazoezi hapo. Mtu unakuta goli limekaa halina kipa, hamna chochote, lakini anapiga mpira juu.
Anapaisha.
Sasa unajiuliza na hapa mazoezini kuna mtu karoga pale labda au kuna mtu kaweka kitu mpira upae.
Kwa hiyo shiriki uamini.
Da, mimi kwa upande wangu mimi hapana, siamini.
Katika safari yako ya mpira ulishia kushawishiwa kufanya vitu vya shiriki
Kushawishiwa? Hapana.
kwenye timu ukabidi ufanye vitu?
Hata zile mechi zetu za Uswahilini zile Kusengama.
Swaza vitu vya uswahilini kawaida.
Kwa kwenye ligi kuu hakuna shida.
Sasa mimi kitu ambacho kinanifanya nisiamini, yani vitu mbona vitu kama hivyo uswahilini kama vikitokea nakuwa sina mpango na vitu hivi. Lakini hiyo hiyo mechi ambayo mimi sina mpango nayo nafunga labda 3 2. Sasa najiuliza wale wamekesha wamefanya hivi vile, lakini kufunga ni muda kufunga mimi.
Vuta karabaka siondoke. Wao wanamhoji tena.
Kwa hiyo hivyo haiwezi kuondoka.
Sawa. Tumalizie hapa sasa. Target zako ni kuvuka goli 5 uende goli 8.
Nataka tujue kitu kimoja kwako. Ukiwa Simba, ukiwa JKT, kuna utofauti gani ambao unauona kama mchezaji? Lakini pia unaamini bado nafasi yako pale Simba Sports ipo, sababu mwanao kijana mwenzako unaona anapata nafasi na mwalimu anamwamini sana.
Nani?
Selemani.
Kwa upande wangu mimi naamini kwanza
Ukirudi nafasi yako ipo? Sababu kule ni nyumbani kwako.
Tunaanza na pressure kwanza, umeanza na pressure kwanza. Pressure. Yeah, kwa upande wangu mimi JKT na Simba zinatofautiana kitu kikubwa, sababu kwanza ukiangalia Simba timu kubwa, of course ina pressure kubwa, mashabiki nini. Ya, kwa upande wa JKT pia ukiangalia nao ni timu kubwa of course, sababu ya timu kubwa ujue, sijui nisemeje, lakini kwa upande wangu pia JKT ni timu kubwa. Ukija kwenye upande wa nafasi, kitu cha kawaida iko. Iko ni kitu cha kawaida kwa KSA labda kucheza. Alafu Sele so mshambuliaji mdogo, ni mkubwa. Ya, kwa hiyo mimi naamini tu changamoto tu. Yaani hiyo mimi kwangu mimi ilikuwa ni changamoto sana. Mimi nilikuwa na mimi nilikuwa na masteka walikuwa typical number 9, walikuwa na wawili na mimi watatu.
Kwani pale unakuta watu gani?
Alafu ni foreigners, ni professional. Kwa hiyo wale sasa watoke wale au alikuwa Ateba na Mukwala.
Hivi walikuwa nani na nani? Majitu.
Sasa pale ndo kinini na mashaka naye acheze.
Sema ulipambana mwanangu.
Of course, lakini ndo hivyo. Time tu.
Utarudi lakini.
Ila tupo. Unaambiwa usimkatie tamaa mwanaume anayepumua mzee.
Bana, shukrani bana.
Poa kaka.
Bana, tuko JKT, tumetoka kuzungumza na striker Kusengama, lakini pia tuko na striker mwingine hapa Paul Peter Kasunda, mmoja kati ya wafungaji ambao wanawania Puskas Award ya NBC Premier League. Bana, vipi? Vizuri kabisa. Unasifika kwenye kuweka mpira kambani, ni michezo yako. Tutaka kujua kidogo background ya Paul Peter Kasunda huko nyuma. Uliamini kuna kitu kwenye miguu yako na akili yako kwenye eneo la ushambuliaji?
Sikuamini kweli, naamini na bado najiamini. Kwa hiyo ukiangalia background yangu huko nyuma, watu ambao wananijua vizuri, vitu vinavyotokea sasa hivi wao wanaona watu kawaida, kwa hiyo wanaona tu ni mwendelezo ambao tangu naanza hadi sasa hivi nipo na mimi nafurahia.
Tuambie transfer yako kutoka Dodoma Jiji kuja JKT Tanzania, uliamini kuna nafasi ambayo umeiona huku utapata nafasi ya siku zote na utaonyesha hichi ambacho nikionyesha kwa sasa?
Kusema kweli nilikuwa nategemea na nilikuwa naamini kwa sababu ushawishi wao ulikuwa mkubwa hadi mimi kufika hapa. Haikuwa kazi rahisi kunishawishi. Ukiangalia na nilipokuwepo mahali nilipokuwa Dodoma ilikuwa kama nyumbani, sasa nishapazoea. Walikuwa washaniamini, kwa wao wakaja na ushawishi mzuri na ofa nzuri, ikawa ngumu mimi kukataa pia. Kwa ni hivyo tu.
Sawa, umetua JKT sasa hivi katika matoposkola wa klabu, jina lako pia linatokea pale. Kwako ina maana gani?
Lina maana kubwa, linamaanisha kwamba kile ambacho walikuwa wanakitegemea na kile ambacho wanakitarajia nilichokuwa nakifanya Dodoma kinaendelea hapa kutokea hapa Mbweni. Kwa hiyo na mimi najisikia vizuri na mimi nao najisikia vizuri pia.
Namba 51 mgongoni kwako ina tafsiri yoyote?
Kabisa.
Maana yake?
Inamaanisha mimi wakati naanza maisha yangu professional, hii ndo namba yangu nilikuwa nimekabidhiwa, tuseme wakati nipo Azam Academy. Unajua kwa Azam Academy huwezi kupewa namba 1 hadi hazipo hadi 10, sijui zinaanzia sasa na ngapi huko hadi 90. Kwa hiyo na mimi nilipewa namba 51, nikaichukua nikaiomba kwa mtu ambaye alikuwa anaivaa akanikabidhi. Kwa hiyo nikawa naitumia, nilipokuwa naitumia kuna muda nikawa nimebadilisha kidogo, I mean mzee wangu akaniambia hapana, namba ile ile. Kwa hiyo naye alikuwa anaamini kwa namba 51, kwa hiyo na mimi nikashindwa kukataa. Na mimi nikawa namba yangu ya bahati, kwa hiyo nitaendelea kuitumia.
Kwa unaamini utakapo move kokote namba yako ni 51
Kabisa. Hata nilipokuwa nakuja hapa waliniuliza namba ngapi, nikamwambia kama kuna kaubishi kidogo, ikawa hakuna cha kupinga. Kwa
Mzee Kasunda anaamini nini kwenye namba hii?
Mungu amrehemu hayupo, lakini yeye ananiambia tu mimi naipenda, inakufaa. Kwa hiyo na mimi yeye aliibariki, ndio maana mimi nikaipenda pia.
Sawa, tuambie kuna urahisi gani unapokuwa eneo la ushambuliaji? Ni mpira gani ambao una enjoy? Penetrations au chopping zile au crosses ambazo zinakuja kama striker? Ni aina gani mipira ambayo ikiwekwa kwenye eneo lako wewe una enjoy sema yes, hii hapa inakuja?
Kwa nafasi yangu mimi na mipira yote yote na enjoy tu. Wewe utavoleta vyovyote mimi nitavoipokea.
Lakini kuna best.
Lakini mshambuliaji yote anapenda kupigwa penetration pass, inakuwa rahisi, mpira unakuwa upo sehemu salama, ni wewe tu umalizaji wako. Tofauti na mipira mingine. Kwa hiyo
Tuambie ili goli ambalo umelifunga juzi la acrobatic katika magoli matatu bora ya acrobatic msimu huu, jina goli lako lipo. Ukizungumzia goli la Chama, goli la Paul Peter Kasunda na Fabrice Ngoi, kwako goli gani ni bora?
mimi siwezi kujipinga, nitajiweka tu mimi mwenyewe nipo.
Hivi ulifikiria nini kwenye cross ile? Maana ni goli lile, si ndio?
Ili la upande huko.
Ile la huko eh?
Sikufikiria kitu chochote kwa sababu ukiangalia hata ilipotokea mimi sikuwa na reaction kubwa sana. Hata wachezaji wenzangu mara nyingi huwa inatokea mazoezini na kwenye baadhi ya mechi, nafikiri mechi ya KMC na Mbuni ilitokea sikupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo ilikuwa tu situation tu kama kawaida zimetokea mazoezini, nimeshindwa kuruka kichwa, kwa hiyo nikajua tu hapa kama ninavyofanyaga siku zote.
Nani alishangaa kwa wachezaji wenzako kwamba he? Nani alishangaa?
Hamna, hakuna mtu alishangaa, wote wanajua, yani wote wanaonaga mazoezi. Kwa hiyo kama kushangaa tu ilikuwa kwa sababu ilikuwa goli la kusawazisha. Tulikuwa tunataka pointi 3. Ni hivyo tu.
Tuambie, wakati Chama amefunga bao kwenye dabi ya Kariakoo kwenye uwanja huu, likatrend dunia nzima, kama ikalifahamu mpaka maeneo tofauti tofauti, likawa linatajwa kama bao ambalo linawania Puskas. Wewe kama mshambuliaji, kuna kitu ambacho kilikuingia moyoni ukasema mimi nitakuja nilifanye kama hii?
Unajua, ngoja nisaidie kushare hii kitu. Kuna siku hiyo siku tulicheza mechi na KMC, nafikiri nilifanya kama kilichotokea, lakini haikuwa goal, kipa alisave.
Yes.
Kocha Lea akaniambia, tukaja kesho yake mazoezini, akaniambia umekosaje pale sio na nini, nikamwambia nitarekebisha lakini nitafunga, nisipofunga tikitaka basi nitapiga rabona kuna siku. Hivyo hivyo kiasi karibia kila siku namwambia hivyo hivyo.
Upige goli la Rabona?
Kwa hata ilivyotokea juzi mechi ilivyoisha nilimfuata nikamwambia bado unasemaje? Kwa ilikuwa ni tangu muda mrefu, sio kama tangu ilivyotokea Chama au vipi, ilikuwa tangu muda mrefu.
Hiyo ni kabla Chama hajafunga goli la design hivyo. Ni maana ulishamwahidi kocha leo.
Kabisa.
Sasa ilivyotokea kuna question nyingine ambayo ilileta kocha.
Alibaki tu anacheka, kwa hiyo yeye mwenyewe anajua mazoezini inatokeaga. Kwa kwenye mechi ilitokea tu bahati mbaya, mechi na Mbuni iligongesha mwamba goli lile huko, na mechi ya KMC kipa alisave. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anajua. Kwa hiyo na mimi alikuwa anasubiria magoli mawili niliyomwahidi. Kwa hiyo likapatikana hilo moja.
Kwa hiyo bado la Rabona au ndio umeshamlipa tayari?
Sisemi lini, lakini likitokea Mungu, mpango wa Mungu.
Jamani mabeki, Paul Peter Kasunda kuna muda atafunga bao la Rabona na ni bao la fedheha mno. Ni kwenye timu gani hiyo? Au yoyote ajiandae?
Hapana, mipango ya Mungu, Mungu akipenda vyovyote anapotaka mimi sawa.
Ligi imebakiza michezo mitano kwa JKT Tanzania pia imebakiza michezo mitano. Katika hiyo michezo mitano kuna timu ya Young Africa katikati hapo na ni mechi ya mwisho kabisa. Young Africa ipo kwenye resi za ubingwa. Paul Peter Kasunda ni mshambuliaji tegemezi wa JKT Tanzania. Hii mechi au hizi mechi zilizobakia, wewe kama mshambuliaji upo unategemea kufanya nini zaidi kwa ajili ya kuisaidia timu pengine au na mafanikio yako mwenyewe?
Kwanza sisi tunaangalia kwenye timu, ukiangalia ndio maana kwenye safu yetu ya ushambuliaji kila mtu anafunga, sio mtu binafsi tu, haionekani kama mtu mmoja ndio anafunga. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi kuisaidia timu, kupambania timu tufikie malengo ambayo tumejiwekea. Tunaamini katika hizi mechi 5 tutajitahidi tupambane tufikie yale malengo ambayo tumejiwekea, tuna maana tunataka top 4. Kwa hiyo na mpinzani wetu mkubwa tunakutana naye kesho kutwa nafikiri. Kwa hiyo tutaanzia kesho kutwa. Kwa hiyo ni hivyo tu, tutajitahidi sisi kupambana na mambo yetu tufikie malengo.
Okay, malengo ya Paul Peter Kasunda msimu huu yametimia, yako ndani ya lengo au bado hajatimia au yako nje kabisa malengo?
Nafikiri bado hajatimia, lakini ndio tunaenda kwenye kutimia. Wakati tunaanza ligi nafikiri mimi na kocha Ahmadi kuna kitu tuliongea, nafikiri bado sijakitimiza. Kwa hiyo katika hizi mechi 5 nafikiri naamini tutamalizia vizuri.
Mlikubaliana idadi ya magoli nini? Bwana anataka goli 10 plus au goli 15?
Tuliahidiana ndio. Kwa hiyo naelekea Kumtimizia na mimi kutimiza malengo yangu, pia kuisaidia klabu.
Goli ngapi sasa?
Siwezi kuwa nafunga afu timu haipati matokeo, itakuwa sio kitu kizuri.
Goli ngapi? Nimekubaliana.
Ili ngoja ligi iishe.
10 zinafika, 10 plus.
No comment.
Kidogo kidogo.
Zina
Nilikuwa nataka nijue mchezaji gani amekushawishi baada ya kumuona ambaye amekuconvince kucheza eneo la ushambuliaji.
Mshambuliaji namba ngapi sasa? Kiungo mshambuliaji, mshambuliaji asilia.
Namba 9.
Eneo unalocheza wewe.
Asilia huko.
Mchezaji amekushawishi kucheza ile eneo.
Sasa mimi nacheza namba nyingi, wewe tu unaona kwa sababu nacheza namba 9, nacheza namba 10, naweza kucheza winga kote.
Wewe unapopenda wapi?
Eneo gani una enjoy kucheza?
Sasa inategemea na timu inayocheza.
Kwa mfano JKT.
Timu yetu mimi wao kocha anajua anavyo yeye sasa hivi anajua mimi ninavyopenda vipi. Maana mwanzo kama kuna yani mimi nilikuwa sijamuelewesha mimi ninavyopenda. Kwa hiyo baadaye akaniambia wewe unapenda vipi? Nikamuelewesha. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi imekuwa nafurahia. Ila nacheza kusema kweli napenda kusimama namba 9 kwa sababu ndio namba yangu ambayo tangu naanza kucheza mpira nipo udogoni ndio nilikuwa nacheza hiyo.
Kasonda anasema ana kasi sana, lakini pia akili zake ni nyingi kama mshambuliaji wa kisasa. Mabeki gani ambao ukikutana nao naamini hawa leo shughuli ninayo leo kama mshambuliaji kwenye ligi yetu?
Kutokana na wengi nishakutana nao, wengine bado. Nafikiri kukutana na Ibn Baka, Dickson Job au nafikiri.
Na ndio maana kwenye mechi zilizokutana na Yanga Afrika hujawafunga.
Mechi na ngumu kidogo. Mechi lazima Waswahili wenzetu tunajuana sisi Waswahili.
Ukisema Waswahili maana yake nini?
Watanzania sisi tunajuana. Tunajua mambo ya mpira, mimi naweza kusema mtu fulani namjua, una kila kija mgeni hatujuani. Na mara nyingi Waswahili tunakutana viwanja vya nyumbani, ligi kisha tunakutana viwanja vya nyumbani.
Sawa. Kwenye hao mabeki uliowataja kuna chochote ambacho unakitazama kama ubora au ni kukamia?
Wana ubora, ndio maana wametaja mara nyingi wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa na wanaanza. Kwa hiyo ni mabeki bora, wanaheshimu wanachofanya.
Tuambie, tunaelekea kwenye mwisho wa ligi, lakini pia baada ya ligi itaanza, afu then kuna AFCON. Uliitwa national team. Kwako ilikuwa na maana gani?
Ilikuwa na maana kubwa kwamba naamini kocha na benchi lake la ufundi la timu ya taifa walikuwa wanaona kile ambacho nakifanya na wanafuatilia. Kwa hiyo mimi pia inanipa faraja, inanipa nguvu ya kuendelea kupambana ili niendelee kuitwa zaidi.
Malengo ya Paul Peter baada ya JKT Tanzania ni yapi? Pengine kama unaweza ikawa haina shida kushare na sisi.
Mi naamini hapa sio mwisho. Kwa hiyo naendelea, nitajitahidi niendelee kufanya vizuri, niende timu ambayo itanipa ofa nzuri pia na mashindano ya kimataifa. Unajua hamna mtu mchezaji wa Tanzania au yeyote hapa hapendi kucheza mashindano ya kimataifa na pia kuchukua kombe la ligi au vikombe. Kwa hivyo
Nimesikia kuna timu zimeanza kunyemelea sana. Piga piga sana simu kwa meneja. Simu zimeita sana kule. Na katika hizo simu kuna simu za Kariakoo pia zimeita mara kadhaa. Zikipigwa simu za Kariakoo pale kwenye hizi timu mbili, kuna timu moja inatokea mitaa Twiga na Jangwani, kuna timu nyingine inatokea mtaa wa Msimbazi pale. Favor yako itakuwa ni nini?
atakuja na ofa nzuri, mimi popote tu sawa.
Yoyote kwako itakuwa vizuri. Lakini kuna sehemu unajua sema pale nikienda mimi napata nafasi pale.
Popote tu ni sawa tu. Siogopi kushindana, nitashindana tu.
Kwa mfano Young Africa pale kuna Prince Dube na watu wengi wanamtaja kama mchezaji mzuri kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Huamini kama ukienda pale labda inaweza ikawa ni sehemu ya kudrop kwa nafasi yako, au ndo utasema bana okay napataka hapo hapo ili tu compete?
Mimi mara nyingi nakuwa mshindani. Kwa hiyo mara nyingi napenda kutoa kitu option ya pili. Ndio maana hata ukiangalia kwenye timu yetu nisipocheza striker kati nitakuwa kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo pote tu sawa, nikishinda option ya kwanza nitatafuta option ya pili.
Maana utakuwa hata unawapikia wengine.
Kabisa, yeye ataanza, mimi nitakuwa nyuma yake namba 10. Kwa hiyo sema vitu vinawezekana.
Ukiwa pale namba 9 una enjoy kucheza na nani akiwa chini au kwenye mbavu za kulia na kushoto? Naamini hawa wakiwepo mimi kuna kitu nafaidika nacho.
Kwenye timu yetu tunamaanisha Yoyote tu anayepanga, sisi timu yetu anacheza yoyote yule, hata anza yoyote.
Lakini kuna mtu ambaye anajua bana, huyu akiwa pale ananijua kabisa huyu. Najua vitu vyangu navyotaka.
Sema hivyo wapo Hassan Kapalata yupo. Mara nyingi mimi naye tukiwepo kuna kitu kizuri kinatokea. Mara nyingi ninavyoona mimi, mara nyingi Najimu akiwepo, wote hao, Edward Songo akiwepo, Valentino Mashaka, wote hao kina Karabaka, wote.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Kama nyumbani, kwa kweli ni nyumbani, ni familia yangu kabisa kabisa. Ndio.
Ni familia yako.
Ndio.
Ukisema familia manake ni kila kitu kwako.
Ndio.
Manake kuanzia asubuhi, mchana, jioni ni familia.
Ndio.
Lakini JKT Tanzania ni moja kati ya timu ambazo zimesimama kwenye ligi kuu kwa muda mrefu na imeongoza ligi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nafasi ambayo ipo si nafasi ambayo watu wengi wanaamini ipo kwa sasa. Nyinyi kama wachezaji hili mnaliona na mnazungumza nini?
Sisi kwa upande wetu hili ni anguko, lakini sio kila anguko ni tunaweza kuweka vichwa chini tukaanza kulaumu. Ligi bado haijamaliza, zimebakia mechi 5. Kwenye mechi 5 chochote kinaweza kikatokea duniani. Na ndio maana kuna msemo watu wanasema usimkatie binadamu yote anayepumua tamaa.
Target za JKT Tanzania ni nini? Nyie kama wachezaji mkikaa na mkifikiria, mkikubaliana na mkiongea.
Kuna malengo ya timu kwa ujumla yaliwekwa tokea msimu unaanza, na pia kila mchezaji ana lengo lake yeye binafsi. Lakini kwanza sote kwa pamoja tunatimiza malengo ya timu ambayo kwanza tumeyaweka. Alafu kila mtu baadaye anaipambania timu huku anapambania malengo yake mwenyewe. Ndio.
Malengo ya timu mpaka sasa yako nje au yako ndani?
Mpaka sasa malengo ya timu hayapo nje na hayapo ndani. 50-50. Ndio.
Malengo ya mchezaji kama mchezaji wewe yako ndani, yako nje?
Binafsi kwangu mimi malengo yangu mpaka sasa hayapo ndani, hayapo ndani. Yapo nje.
Kwa nini yako nje?
Kwa sababu msimu huu sijapata nafasi sana ya kucheza. Ndio. Ndio maana malengo
Unafikiri ni kwa nini sasa?
mwalimu ana machaguo yake. Katika machaguo pia kuna humo kutokana na performance mazoezi. Naweza pia nikaperform vizuri mazoezi, lakini approach ya mechi haitaki, yani haitaki type yangu mimi kuwemo kiwanjani. Yani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaangalia ndio unachagua mtu wa kuiwakilisha timu kwenye mechi.
Kila mchezaji ana position ambayo akicheza na enjoy. Kwenye position yako wewe unafikiri anakuumiza kichwa?
Ananiumiza kichwa. Yani kwenye timu yetu
Kwenye timu yako ya JKT si umesema upate nafasi, means kwenye nafasi yako kuna mtu ambaye ndio anakuumiza kichwa. Ni nani?
hamna kwenye kuumizana kichwa, siwezi kusema yani kuna mtu ananiumiza kichwa, bali mimi mwenyewe natakiwa nikae nifikirie nini kitu ambacho mimi natakiwa nikiongeze, au ile approach ya mwalimu kwenye mechi fulani anataka design, anataka nini, mimi niongeze hicho kitu. Kusema kuna mtu ananiumiza kichwa, kwa sababu kila mtu position yangu mimi ninayocheza, kila mtu ni mzuri, anayecheza, aliyekuwepo nje, aliyekuwepo juu na anayecheza. Huwezi kusema labda leo nacheza mimi nikatoka akaja kucheza mtu mwingine ukaona tofauti. Hamna tofauti kubwa sana. Inaweza kuwa ipo tofauti ndogo ndogo, ndio maana mwalimu anachagua, lakini hamna tofauti kubwa sana.
Squad ikiwa inatajwa ya mechi husika, ukiona jina lako limeanza, unajisikiaje na una feel nini kichwani?
Yaani cha kwanza furaha. Ukiona squad imetajwa na wewe humo umeanza, cha kwanza furaha. Alafu cha pili unawaza wewe mwenyewe kwenye mechi, yani kitu ndio hapo tunarudi kwenye lengo. Lengo la mechi tukashinde. Na upande wangu mimi defense, lengo la mechi la kwanza tusiruhusu kutoa goli. Inamaanisha kwanza nawaza jinsi gani tunaenda tukafanya vyote tusitoe goli, tukatoka kwenye mechi na clean sheet. Na clean sheet inamaanisha hata na mimi nikipata nafasi nifunge kwenye upande wa attack, nifunge tutoke na lengo la timu ambalo ni pointi 3. Ndio.
Kwenye timu yako ya JKT kuna ndugu yako mwingine ambaye anatoka wewe unakotokea, Laurian Omar Makame. Ni mtu aina gani kwenye nafasi yako ya position unayocheza?
Laurian Makame ni beki mzuri, Yupo aggressive, aerial duel za yani mipira ya kichwa yuko vizuri sana. Yani ana vitu ambavyo yeye mwalimu pia yeye mwenyewe anavitaka. Mwenyewe muelewa mazoezini. Yani vitu vingi vya defender anavyo.
Unafikiri hicho ndicho ndakushinda wewe?
Hapana, ndio maana narudi tena pale pale kwenye approach ya mwalimu anataka nini. Siwezi kusema, lakini kweli kuna vitu tusiweze tuseme uongo. Kuna vitu mimi naweza kuwa navyo yeye hana, na kuna vitu yeye anavyo mimi sina. Kwa hiyo tunatofautiana. Kwa binadamu tunatofautiana, ndio maana nikimwona yeye anacheza naangalia vitu gani ambavyo yeye anavyo mimi sina, ambapo nijaribu kuvikopi au nivichukue ambavyo mwalimu yeye anavitaka, ambavyo Laudon anavyo mimi sina.
Sawa. Ni mwanao sana eh?
Mwanangu.
Anapenda nini?
Anapenda nini? Yeye mtulivu, anapenda kuzua taharuki. Yaani ukikaa kama hivi, yani hapendi mkae kwa amani, yani mkikaa tu hivi anazua taharuki yoyote, anaweza sio vita vita, ile taharuki lazima leo tupeane maneno basi ndio tunachopenda yeye.
Sasa ndio mtu wa vita. Yaani kitu gani ambacho amewahi kukifanya kama taharuki mpaka ukashangaa ukasema bana
Ana maneno ya ovyo. Unaweza kukaa hapo ukasema kitu akakupa jibu la ovyo ambalo huwezi kutegemea kama ile alitoa yeye. Maneno ya ovyo pia haijulikani.
Haya sio masengenyo, anasikia na unamwambia ukweli.
Ndio. Na yeye mwenyewe
Unavipenda au aviache?
sisi sio mimi peke yangu, yani timu nzima. Tunaweza tukakaa tu hivi kimya, mfano tupo kwenye basi tunasafiri. Tunaweza tukakaa kimya hivi tu, sasa hivi tuko bored. Tunaweza tukatia neno limuuzi kidogo au nini, tumsikie tu anavyosema maneno, sisi tufurahi, tunaendelea na safari.
Kabila gani?
Mimi?
Yeye.
Yeye kabila lake sijui. Nisiseme.
Nakuja huko. Bana amekukanyaga sana. Amekukanyaga mno. Kwa nini?
Ndugu yangu, unajua yani kwenye jumuiya ya watu kuna namna ya kuishi na watu, unajua kuna mtu mwingine anakuwa yuko happy, anapenda kufurahi. Ni maneno lakini sio dhihaka, labda kumkosea mtu heshima au vipi, ni kuchangamsha tu baraza, watu wakuwa poa, ili mradi tu kusipoe sana.
Kwenye nimewahi kufanya mahojiano na mtu mmoja anaitwa Muna Seif Kaduguda. Anasema kwenye zamani wakati anaongoza Simba kuna mtu anaitwa Erasto Edward Nyoni. Yeye hapendagi amani kama ambavyo wewe umetajwa. Ni mtu ambaye akikaa sehemu lazima atasimama, atacheza, atavuruga wengine, yani mradi tu watu wasipoe. Ni wewe ni design ya Nyoni, na Nyoni anaweza kuwa labda ni role model wako.
Hamna, sio design ya hivyo. Mimi mtulivu tu, nikikaa sehemu yangu nimetulia, basi tu watakuwa wanamiss maneno fulani hivi ambayo yani kama misamiati tu, kama ile taharuki walotumia. Sio vijana wengi washazoea kuzungumza fujo. Kwa hiyo sasa ukitumia hapa kama bwana mtazua taharuki, kwa hiyo inakuwa neno fulani ambalo halisikiki sana.
Sasa maneno ndio nataka kuyajua ni maneno gani ambayo wewe ukiyazungumza kwao wanaona kama taharuki.
Basi ndio kama hivyo, kama hiyo taharuki, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza just a story tu, bwana utazua taharuki, kwa hiyo wakalichukulia kama neno jipya, ni kama msamiati kwao. Na maneno mengine tu kawaida, naweza nikazungumza neno labda pengine wao walichukulia geni, basi ndio imekuwa story tu za hivyo, lakini hamna jipya zaidi wala nini.
Mtu kama wewe kwenye timu yenu ni nani mwingine?
Yaani kwa sababu sijajua wengine wananichukuliaje, huyu kazungumza hivyo, lakini mimi najiona tu mtu poa, naishi na watu vizuri. Yaani hadi itokee tunakwazana, da labda kweli wewe una tofauti zako na tumetofautiana sana, lakini mara chache sana kukwazana na watu. Kila mtu anachukulia kama friend, sehemu ya familia, basi tunaishi hivyo.
Safari gani ambayo mmewahi kusafiri kama timu kwenda sehemu fulani ikakuboa zaidi?
Ni bora ni kwa njia ipi yani, kwa sababu labda tuzungumzie kwa umbali, mara nyingi safari ambazo
Yaani kuboa maana yake ni safari mpaka mnaenda mnarudi.
ni bora ile, yani naisikia bora ni safari ambazo zinakuwa sio zinaboa, tuseme zinachosha, yani Kigoma, ile ikiwa safari ya Kigoma ile kweli inakuwa bora. Ikiwa Kagera, labda sasa ukuta una mechi Kagera, afu kutoka hapo una mechi na Mungu. Yaani ile Kagera na Mungu unaona kidogo inakuwa issue. Kwa hiyo hizo pale kidogo zinakuwa zinaboa, sisi tunajua tunatumia basi muda mwingi yani tunatumia basi.
Hiyo pia inashusha performance ya wachezaji.
Inashusha kwa sababu sometimes labda kutokana na nini? Yaani sio sababu kubwa sana tuseme kwamba inashusha moja kwa moja, lakini ule uchovu wa muda mwingi kwenye basi nao sometimes unakuta umeshuka kidogo, kwa hiyo nayo ile changamoto.
Kwenye position yako unajionaje?
Na nani ambaye unaamini kwamba nikitoka mimi au akiwepo yeye, asipokuwepo wewe au asipokuwepo yeye, kidogo kuna shida inatokea pale kwenye position yako?
Kwenye position yangu kwa sababu mimi fullback, uzuri wake bwana, timu yetu jinsi ilivyotengenezwa, yani wote tunaocheza, yani namna timu ambavyo inaandaliwa pale, kila mtu anakuwa yuko sawa, yani kubishana kitu kidogo, labda huyu atakuwa ana quality, huyu atakuwa na quality, lakini ile kuonyesha tofauti kabisa bwana, huyo fulani hayupo, basi kuna pengo au uongo, kwa sababu akianza Gado unakuta ni same tu, mimi nikianza unakuta ni sawa tu, tutatofautiana kitu kidogo, vitu vichache, labda atakuwa na uzuri huu, atakuwa na uzuri huu, kila mtu atakuwa na faida yake.
Bana, shukrani.
Sasa.
Bana Sospeter Bajana, kiungo wa mpira. Mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Uko vizuri kabisa?
Niko timamu kabisa.
Uko vizuri? Move kutoka Azam to JKT, nafasi ya kiungo. Umeendelea kuwa mchezaji kiongozi, mchezaji ambao umekuwa na mazingira mazuri kwenye nafasi ya kiungo. Kwako unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri na nilikuwa ni move nzuri ambayo pia niliona itaweza kuniendeleza pia kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kuelekea kwenye career yangu pia. Ya, ni move nzuri.
Sawa, leo tunataka turudi nyuma sana, nyuma miaka ya nyuma sana. Sospeter Bajana, bila shaka Copa Coca-Cola ndio ilikuwa zao lako.
Yeah. Bila shaka.
Unakumbuka mvumo yako kutoka eneo moja mpaka kufika kwenye michuano ya Copa Coca-Cola? Unakumbuka nini? Kama ukumbuki nitakukumbusha.
Kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kitaifa. Najua kwamba nimetoka wilaya Kasulu, so ngazi ya wilaya nilikuwa na timu yangu. So tukaenda mpaka ngazi ya mkoa tukacheza mashindano. Tukabahatika kuchaguliwa na tukafanya mchujo. After mchujo nafikiri tukaja ngazi ya taifa. Yeah, nafikiri ndio safari yangu ilipoanzia.
Sawa. Katika wachezaji ambao walipata bahati ya kutoka ile kombaini ya wilaya ya Kasulu kwenda pale Tanganyika Kigoma, bila shaka ulipatikana wewe peke yako. Unaikumbuka hiyo?
No, nafikiri tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi, nafikiri tulikuwepo wengi kama 6 hivi 7. Yeah. Kwa sababu kuna kombaini ya mkoa tulikuwepo. Nilikuwepo na watu wengine.
Ile kutoka Kasulu kwenda pale Kigoma kwenye mchujo.
Yeah, nafikiri nilitoka na tulikuwa wawili.
Tulikuwa wawili.
Tulikuwa wawili.
Kwenye ule mchujo pale Tanganyika Kigoma, Peter Passion ilikuwepo.
Ulikuwepo?
Kwenye ule mchujo pale. Unakumbuka vizuri?
Ulikuwa unacheza au ulikuwa kuna nafasi gani? Nywele zimeondoka. Hapo niambie ulikuwa kuna nafasi gani?
Kwenye nafasi ile nilikuwa nacheza juu kule.
Uwanja juu?
Kucheza juu.
Ha, mbona nywele zimeondoka haraka? Ilikuwa miaka mingapi kipindi hiko?
Hamna, majukumu tu yanabadilisha watu. Tulikuwa mimi na Baruani Sadiki kama unamkumbuka.
Baruani namkumbuka. Sadiki pia namkumbuka.
Unamkumbuka Baruani? Yes, tulikuwa nao pale. Kwa hiyo ni kipindi hicho, ni zamani sana, ni muda mrefu.
Miaka mingi. Yeah, miaka mingi.
Yeah. Mlifanikiwa kucheza Copa Coca-Cola na mkafika kwenye level ya juu. Azam FC ikawa ni maisha yako. Tuambie sasa kwenye mazingira yako sasa baada ya kumove hiyo mpaka leo uko hapa.
Yeah, baada ya pale nafikiri tuenda Azam. Azam maisha yalikuwa mazuri. Na nimeenda pale nikiwa nasoma pia Azam. So nilifanikiwa kumaliza elimu yangu ya form 4 Azam. So after kumaliza elimu ya form 4 sikufanikiwa kuendelea, so nilikuwa na chaguzi sasa. Shule nishashindwa. So nibaki na chaguzi moja mkononi. So sipaswi kuitupa na nashukuru Mungu niweza kuweza kufanikisha hilo swala. Naweza kushikilia na mpaka sasa nipo kwenye mpira pia.
Tuambie sasa kwenye nafasi ambayo unacheza, kwa sababu tunaokufahamu tunajua, yani hata ukikaa unasema kwamba yule ni mmoja kati ya midfield nzuri. Kitu ambacho kileta mchanganyiko sana kwako wewe ni majina yako yalikuwa yanaonekana kuwa na shida. David Bryson, nani? Bryson Raphael, then Sospeter Bajana. Tuambie mchanganyiko wa majina ulikujaje?
No, wewe umekaa personal sana, nafikiri tushaizungumzia, sikupenda tena kuizungumzia hiyo issue, nafikiri tushaimaliza na ilikuwa kisheria zaidi. Sasa singependa kuizungumzia, nafikiri Bryson ashapita na kuna Sospeter Bajana, nafikiri bado ni mtu mmoja, ni mtu ni yule yule. So nafikiri ni issue imekaa kisheria zaidi na nilimaliza kisheria, na unajua mambo yakimalizika kisheria sio vizuri kusemwa pia. So kusema kisheria Tumemaliza pia.
Ilikuwa ni issue ya familia.
Yeah, ilikuwa ni issue ya kifamilia. Ndio maana tumemaliza kiserikali na kisheria zaidi, so ndio maana sipendi kuizungumzia pia.
Okay, sawa, tumetoka kwenye maisha binafsi, tuko kwenye mpira sasa. Malengo ya JKT Tanzania bila shaka ni nafasi 4 za juu. Wewe kama mchezaji ambaye umekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiki cha JKT, unaamini bado nafasi ipo na mnaweza mkafanikisha hili?
Nafasi iko wazi, nafasi iko wazi mpaka sasa tuko nafasi ya 5 na aliyoko juu yetu ni Singida na gap tofauti ni pointi 3 na malengo ya klabu ni top 4. So na bado tupo kwenye momentum nzuri na tuna nafasi ya ku close gap kwa sababu tuna mchezo naye kesho kutwa au Jumamosi nafikiri. Tuna mchezo naye, so ukimfunga mpinzani wako unampunguza nguvu na unampunguza kasi na unakuwa umeweza ku close gap. So tuna nafasi ya kwenda kushop na kuhakikisha tunapata matokeo, kwa sababu akikufunga gap lazidi kwa pointi 5, pointi 6, so it's difficult kwenda kumkamata tena, kwa sababu pia michezo inakuwa imepungua pia, so inakuhitaji aanze kupoteza ndio umpate. Kwa hiyo tena kwa sababu hesabu za vidole tena, kwa kitu ambacho hatutokihitaji pia. Yeah.
Kwenye timu yenu kuna wachezaji kidogo ni seniors kama Saidi Hamisi Ndemla, anacheza juu, unakuwa pale naye katikati. Unajisikiaje ukiwa na aina ya wachezaji kama kina Saidi?
Yeah, ni kitu kizuri, mkipo experience ni kitu kizuri, mnasaidiana majukumu, mnazungumza na mkiwa na vijana pia mnapaswa kuwaelekeza na kuzungumza nao vizuri na namna gani mnaweza mkatimiza majukumu yenu pia. Yeah.
Una enjoy ukiwa na nani kwenye midfield?
No, obviously as players na enjoy kwa mtu yote, kwa sababu hii ni timu, so unapaswa kuwa na upendo na unapaswa kucheza na mtu yote ambaye utakayepangwa naye. Mimi na enjoy kucheza na kila mtu yote ambaye nitakapangwa naye. Yeah.
Kwenye midfield kila mmoja anakuwa na watu ambao wanasema ah, huyu mtu. Bajana, kuna watu gani ambao ukiwatazama unasema yes, hawa ni watu ambao kweli watu?
Kwenye timu yangu kokote?
Kokote.
Kwenye nafasi yangu au kuna nafasi gani?
Nafasi ya kiungo.
Wako wengi ambao ukiwatazama wanasema yes. Ana deserve kupewa credit anazopewa. Na ukimwangalia Kagoma, sisi kwa Geita ana deliver kitu kizuri, anafanya kazi nzuri. Ukimwangalia Mudathir pia tangu tuko Azam mpaka sasa still bado ana energy, ana push. Kuna mchezaji yupo Coastal Union, Ziad Gwalala, he's my type. Yeah, mdogo wangu, so naye ana push na namwangalia sana na huwa nazungumza naye sana. Na aendelee kupush kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kevin Nation anafanya kazi nzuri. Yeah.
Au Wamesha ni moja kati ya wachezaji ambao unawaona kama wana, kuna wengine ukiangalia bado ni wadogo wanakuja, kuna wengine ambao tayari experience kwenye ligi misimu miwili mitatu wako nayo. Unaona wapi?
For experience naona bado ana nafasi ya kuendelea kuonesha kile anachokionyesha na kuwa mifano kwa wanaokuja ambao still bado wana time ya kucheza, wanapaswa kupush zaidi, na nawaona mbali kwa sababu wana vipaji vikubwa na wamekuwa na consistency na wamekuwa na mwendelezo wa kujituma, so wa keep push, nafikiri watafanikisha yale wanayohitaji. Yeah.
Wanasema Bajana anapiga sana akiwepo kwenye eneo lile la chini, yani sio kiungo wa kwa kumpita kirahisi. Hii umeisikia mara kadhaa, na kama umeisikia huwa unaijaji vipi?
For me naona kawaida tu, kawaida kwa sababu kuna maisha, ili ufanikiwe lazima push, na aina ya mpira niliochagua mimi ni huo na siwezi kubadilika. Na cha kukushangaza hata hawa wanaosema mimi napiga sana, huwezi kuamini mimi sina red card kwenye ligi kuu na almost ni zaidi ya misimu 10 plus na sina red card, so I think nacheza no.
Bila njano za kutosha.
Nacheza no, ukiwa mpigaji sana, fuatilia viungo wengi wanaosema they are playing tough, lazima wana red card. Just mimi niko too strong. I play tough, no laugh.
Play tough, no?
No laugh.
Akili nyingi.
Na ndio maana huwezi kunikuta mimi na red card. Kwa hiyo mtu yote nikimwambia hawezi kuamini, na type ninaocheza mpira ninaocheza it's difficult kuamini kwamba mimi sina red card misimu 10 plus kwenye ligi sina red card. So nacheza kwa nguvu, lakini unakutumia akili nyingi pia. Yeah.
Kwa kijana ambaye anachipukia kwenye mpira, unaweza kumshauri nini kama kiungo?
No, cha kwanza kumshauri kama kijana anataka kucheza mpira, not kiungo tu, kwa mtu yote anataka kucheza mpira, cha kwanza ni self discipline.
Ya wewe kwanza, kabla ya kumheshimu mtu yoyote lazima uheshimu mwili wako, kwa sababu ndio kitendea kazi cha kwanza. Hatuhitaji petroli kwamba tutaenda sheli, na mwili wako ndio unapaswa kutekea zaidi. Alafu unapaswa kufanya mazoezi zaidi, unapaswa kusikiliza waliokutangulia na unapaswa kusikiliza walimu wako, na unapaswa kufanya mazoezi mengi zaidi ya ziada kuhakikisha una maintain fitness, unakuwa kwenye shape nzuri ili uweze kushindana, kwa sababu mpira ni mchezo wa ushindani na hauchezi bao kwamba utacheza umekaa, lazima ukimbie, lazima utimamu. So unapaswa kutekea mwili wako vizuri ili uweze kudeliver kile ambacho kinahitajika.
Shukrani sana.
Shukrani kaka.